Fungwa ni kuzomee uendelee.
Vipi sasa hapo na matokeo ndo wamefungwa 1-0.
Mea cha kutosha tu ndani.
Sasa uzalendo ndo kwenye kuzomeana sasa.
Na ndio maana nimesema akishinda namshangilia, akifungwa namzomea, ndio uzalendo wenyewe huo.
Kwa hiyo uzalendo unapindua pindua we mambo. Kwa nini usishikamane kwenye eneo lolote?
Yani ambacho hakizuiliki furaha. Yani furaha haizuiliki.
Kwa hiyo umefurahi.
Nimefurahi. Angeshinda ningefurahi pia.
Kufurahi.
Ila kufungwa kwake nimefurahi zaidi.
Nini ambacho umekishuhudia ndani ya dakika 90?
Ubora wa wachezaji wa Al Ahly na ubovu wa Simba.
Kivipi?
Wajua kitu kimoja, yani mpira sio mchezo, yani sio labda kusema labda mpira unachezwa chumbani. Mpira unachezwa uwanjani na mashabiki wanaruhusiwa. Hata kama kuna corona mashabiki wanaruhusiwa kuangalia kwa TV. Kwa hiyo nilichokiona mimi ni ubovu.
Ubovu eneo gani?
Yani wa kila sehemu, kasoro sehemu mbili tu, beki na golikipa wanajitahidi.
Ambazo Ayubu yuko vizuri.
Yani beki namzungumzia Shabalala bado hajaisha sana, japokuwa kaisha ila sio sana.
Beki nao unamzungumzia nani?
Nonga ndo kama unavyojua.
Nonga fundi sana.
Nonga anajua na anasaidia kwa mengi. Sidhani kama msimu ujao atakuwa naye kwa ubora wake alioonyesha ndani ya ligi ya Tanzania hadi nje ya nchi.
Kwa sababu gani? Unahisi anaelekea wapi Nonga?
Timu zipo nyingi. Timu zipo nyingi nje ya Tanzania.
Nje hapa Tanzania.
Mimi na imani ya hilo.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo ulivyotizama, ni kitu gani ambacho kimemzuia mtani wako kupata matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani?
Ni ubovu wa wachezaji wa Simba. Yani inafikia kipindi wajua, tuache ule utani au tuache ule ushabiki. Yani Yanga isingefika hapo ilipofika Yanga. Leo tunaizungumzia Yanga robo finali, Yanga tunaizungumzia, wewe mwenyewe mwandishi wa habari wajua. Karibia wiki mbili nzima game inayozungumziwa sana game ya Yanga na Mamelodi. Bila Simba Yanga isingezungumziwa hivi. Sijui umeelewa. Yani ule ubora wa Simba ndani ya miaka minne mitano, Yanga ndio amesababisha nayo wawe na hasira ya kufanya kitu fulani. Sasa nafikia kipindi au viongozi madalali wanaokumbatiwa kumbatiwa. Ifikie kipindi ivunjwe tu. Yaani wafanyie maamuzi magumu tu. Yaani kwa haraka haraka wajua mimi
Viongozi madalali ukiwa na maana gani?
sasa dadangu, yani dadangu hivi kabisa kwa yani kabisa kwenye mchezo wa mpira unamtoa mchezaji mwenye magoli 8 ndani ya timu yako Ligi Kuu Tanzania. Alafu unamleta mchezaji ambaye hujui kabisa ataperform vipi. Kweli? Alafu timu ndio ina scout. Kweli?
Anakuja pengine mazingira baadaye atafanya vizuri.
Baada ya muda gani?
Itategemea sasa.
Sasa mazingira inategemea, sababu kikubwa zaidi wacholetwa waje kufiti katika mechi kama hizo. Sasa kila siku kila siku inakuwa so fresh. Yani ifikia kipindi yani viongozi waache ile propaganda. Kwa sababu hata mwenyewe kipindi natoka nyumbani, na ndio maana hapa nimeanza kutanguliza kuwashinde, nimshangilie. Ila akifungwa haina jinsi, itabidi nimzomee kwa sababu ni mtani wangu. Ila mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana Simba angeshinda leo. Yaani hichi kwa kitu ambacho kilichotokea ni aibu kwa taifa la Tanzania. Sijui umeelewa?
Lakini ilikuwa full house.
Sasa ndo hapo sasa. Kajaza sio bure. Kajaza uwanja na kiingilio. Lakini dakika za mwisho mashabiki wanatoka vichwa chini. Wanaotamba mashabiki wa Yanga. Inakuwa sio kweli. Wakati walojaza mashabiki wa Simba.
Lakini kesho mna kibarua kizito dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kufungwa kwa Simba kidogo kumenirahisishia kazi.
Kwa maana gani?
Na maana gani? Wachezaji watajituma sana kuonyesha kwa bwana, wewe bwana ndio ushazoea robo robo tu. Sasa mimi siishi robo. Mimi naenda hadi nusu finali, ikiwezekanika finali yenyewe. Mwaka jana nilicheza shirikisho, nimecheza finali, umeniambia best loser. Sasa ngoja mimi kesho nitakuonyeshea. Haki ya Mungu na mtume tena kesho Mamelodi atoki.
Mamelodi achomoki hapa.
Yaani jino moja na zimepungua goli mbili. Yaani zimepungua goli mbili. Bila hapati goli.
Msia kocha anajua vizuri wachezaji wa Yanga.
Anajua vizuri wachezaji wa Yanga.
Anajua ubora na udhaifu wao.
So kwa sababu kocha atafanya kazi yake. Ila mimi na imani pia Yanga ndo anajua vizuri.
Kocha wa Mamelodi Sundowns.
Najua ndo aliongea ndio kwamba anajua wachezaji vizuri wa Yanga, ubora na kila kitu. Lakini mimi na imani zile mbinu za kivita tu. Sababu hata ningekuuliza kwani kocha ashakufanya kazi Yanga, jibu lake hakuna. Nikikuuliza je, ashakuja kufundisha hata timu ya taifa Tanzania, jibu lake hakuna. Kwa mbinu tu za kivita.
Kwa imani ni kwamba mnakwenda kuwatandika Mamelodi.
Yani Mamelodi kesho hatoki. Sijui umeelewa? Yaani kivyovyote vile Mamelodi kesho hatoki.
Mashabiki wa Yanga mmekuwa mnajiamini sana na sijui hii imani inatoka wapi ama ujasiri unatoka wapi?
Hatuna viongozi propaganda.
Wale madalali wa viongozi hakuna. Sijui umeelewa? Yaani engineer ukiona kakosa game kwenye timu yake, yani kakosa kuja kuangalia mpira kwenye timu yake, Yanga anacheza hata na Mashujaa, hata na Ken Gold, lazima engineer awepo. Sijui umeelewa?
Akiwepo ndo nini kinatokea?
Anafuatilia sana Yanga. Wajua uzuri zaidi usiangalie kwenye TV. Wewe ifuatilie timu yako kila inapoenda wewe itabidi uende. Na ukiona kakosekanika, basi ujue kaenda nchi za nje kwanza kuwatafuta wachezaji.
Natakia kila la heri bana.
Da, shukrani.